Majenzi wapate kazi ndio wakati ujao wakukumbuke, na kama hutafanya hivyo, ole wako. Hiyo nimemaliza. Ya pili, mambo ya pojo. Je, kama wewe Mr. President unaambia utashika wana Kenya mkono kwa mambo ya kilimo, na sasa hivi tunaambiwa mtu mwenye anaenda kupata pojo mpaka atoe ushuru. Je, Mr. President, hiyo ni haki kweli? Ni haki kweli mtu ambaye ataenda kulima kwa shamba yake anunue pojo dukani aenda akapanda kwa shamba yake kisha mtoze ushuru? Hiyo ni haki? Huyo ni haki kweli? Tafadhali, kama inawezekana, Mr. President, mahali huko kaa ukijua mahasla kama mimi tunahitaji kilimo ndiyo nini, tusomeshe watoto wetu, sababu hatuna pesa ya kusomesha watoto isipokuwa kupitia kilimo. Kwa nini? Kwa sababu Kenya hakuna makazi. Kenya ndio pate pesa ambako kupitia kwa kilimo. Watu wakinunua kilo moja ya pojo, ukipata ngunia moja ukiuza unasomesha mtoto. Kwa hivyo tafadhali Mr. President, mahali ulipo kaa ukijua hii ushuru kutoka kwa kilimo ya pojo ondoa, usiweke hiyo tafadhali. Wakenya wengi wote mahali walipo wanategemea kilimo ndio wasomeshe watoto. Sasa wewe wakati mnataka kusema ati kilimo mpaka iwekwe ushuru, hata kupumua itabidi mpaka ushuru. Kama kilimo mpaka ushuru, hata kupumua mpaka ushuru, na itakuwa iwezekani. Tafadhali na kuomba kama inawezekana, hii mambo ya kilimo hiyo sasa hiyo usiweke. Asanteni.
Asante sana Mr. Speaker. Nyamaza bana. Kwa majina ni John aka Wajackoyah. Hashtag 27 tuko barabarani tukiomba kiti cha urais. Nikiingia katika mada, kwanza kabisa nikianza kugusia hiyo ya pojo. Unajua Mr. Speaker, mtu ukisoma kitu some tu headline alafu uache ukose kuzama ndani. Ujue kwa nini kinaongelewa kitu kama hicho. Sio uone tu headline na uanze kupiga kelele. Sasa watu wanalaumu Mr. President William Ruto kwa hiyo issue. Na ambapo ukijaribu kama umesoma ile taarifa vizuri, ile ilipitishwa tarehe 24 Februari 2022, ikapitishwa katika bunge la kitaifa, ilipelekwa kama mswada na ikapitishwa kama katika bunge la kitaifa. Sasa hii ndio imesukumwa tena katika Senate. Na ni kwa sababu gani? Mumesema budget tutumie gani ya 2022 2023. So ni lazima tukubaliane na kile ambacho tunasema tumetaja sisi wenyewe, ambacho tulikitakia sisi wenyewe. Mr. Speaker, kila katika mada ya leo ya mheshimiwa ambaye anasema Mr. President ati ameanza campaign. Hilo ni jambo ambalo ninakataliana nalo kabisa. Kwa sababu gani? Mr. President saa hizi anazunguka anajaribu kuzindua miradi ili akaweze kutimiza matakwa ya wananchi, akaweze kutimiza zenye ahadi zile ambazo yeye mwenyewe alifikia kuahidi wa Kenya. Na asipozunguka na kutimiza hizo ahadi, aseme ati atakaa angoje 2027 aanze kuzunguka akiomba kura, atakuwa amefeli. So kampeni muhimu ni hii ambayo sasa hivi unaona anafanya. Hii kazi yenye unaona anafanya. Sio kote ni kampeni ati anapiga kelele huko ati akiomba kura. Hakuna mahali ambapo tumeona Mr. President akiwa kwa mkutano akisema nipigieni kura 2027 nitafanya na nitafanya. Hiyo ndio kampeni. So kile cha muhimu zaidi ni hiki saa hizi anafanya. Hata saa hii aseme akae Harambee, aseme ande akae State House mpaka 2027. Hakuna kitu ambacho akizunguka tena kwamba kura mwenye ambaye atamwangalia. So jambo lolote unalofanya already huwa ni campaign.